Nao vijana wamehimizwa kujitokeza na kuwa mstari wa mbele kujihusisha na masuala ya afya na changamoto za dharura kwa jamii. Takwimu kutoka kwa Wizara ya Vijana, Sanaa na Michezo zinaonyesha kuwa wanawake na vijana wamewachwa nyuma katika masuala haya muhimu. Haya yalizungumzwa na Bi Victoria Nyokabi wa kundi la Youth Alive, eneo bunge la Kamukunji, kaunti ya Nairobi, katika harakati za kuandaa kongamano la ushirika wa umma litakalofanyika Jumanne wiki ijayo mtaani Eastleigh. Aidha, vijana waliomba serikali kusikiliza matakwa yao wakati wowote kuna maandamano ya Gen Z.
And in this context in Kamukunji, we are very keen on social protection because we have seen social protection actually affects women more, especially on issues related to health and education, as well as issues related to disaster management.
So for the longest time, advocacy has been viewed as anti-government. Advocacy, as far as we are concerned, is pro-government. And what we are doing is we are working together with government to ensure that funds are used appropriately and prudently to ensure that public service is affordable and also is equal and available to all.
We want to come to this conversation with a lot of insights, especially after reflections on what has happened in the county for the last year, and then now we want to see what would really happen in the next year to ensure.